Wewe wapi?
Nilikuwa naenda kujisaidia ndugu yangu.
Na unaenda kujisaidia baada ya kuniona mimi, si ndivyo?
Hapana. Toka nitoka hapo mimi kidogo nikaona nikajistiri kidogo hapo.
Mimi sitaki kujali hilo. Hivyo brother, maisha yako kujificha jificha utaishi mpaka lini? Yaani wewe popote utaponiona umepiga chenga. Alafu wanasema dawa ya deni ni kulipa. Lakini wewe baada ya kuniona mimi unaacha kulipa deni, unakaza kukimbia. Maana yake nini brother? Okay, mimi sijali hilo. Juzi tulikuja nyumbani na brother, lakini hatukukuta. Tulimkuta shemeji na hizi taarifa zetu alikupa.
Taarifa zenu nilizipata, lakini ndugu yangu Petekwa, ile swala ilikuwa ni mimi na yeye, sisi kama watoto wa kiume. Sasa ndio nimetoka nikaenda mpaka kwa ndugu wangu.
Hivi brother Morris, ungetaka hayo mambo yote yasijitokeze, ile pesa toka nilivyokabidhi na wiki ngapi mpaka sasa hivi?
Na siku nyingi, ila hapa katikati mambo yangu kidogo yaliumba.
Mimi sitaki kujali hilo. Maana wewe mwenyewe ndo unataka mambo haya yote. Ungetaka hii fedha siku isimfikie mkeo, hiyo pesa ungelipa toka muda. Lakini wewe kazi yako ni kukimbia kimbia tu paka. Mimi nipatie mzigo wangu mimi nisepe.
Ndugu yangu Petekwa, kuna mambo tu yalikuwa hajakaa sawa ndugu yangu. Kama wewe mwenyewe unavyoona hapa katikati mvua ilikuwa ni kubwa sana. Na kazi yangu kama unavyojua inategemea sana jua. Hakuna bosi anastahili kuchukua mchanga akaupeleka site, mwisho wa siku uje ukitiwe na mvua. Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu yangu nisaidie ndani ya wiki moja tu hii hapa, mimi narejesha pesa yako.
Yaani unataka tena wiki lingine. Hivi brother Morris, unajua pesa zinaokotwa pale dukani au pesa zinakuja zenyewe? Hivi brother, wewe unatuchukuliaje kwani?
Sawa.
Wewe unatuonaje sisi?
Petekwa, na pia haki ya Mungu nitakupiga. Sio kwamba mimi napenda hivi maisha yangu. Hapana. Mimi na nyie ni kama ndugu, tusiachilie urafiki. Kwa hiyo sipendi hichi kitu kiweze kuwepo, ila mambo tu hayajakaa sawa.
Sasa mimi nahisi hili jambo ngoja nimwachie brother mwenyewe akufuatilie mwenyewe, niacha nijivue, maana nishachoka tayari. Kila siku nikutana na wewe mambo haya haya, si ndivyo?
Petekwa, naomba hili swala tumalize mimi na wewe, usimwambie Patrick. Patrick unamjua jinsi alivyo. Naomba sana ndugu yangu, hili swala tumalize mimi na wewe.
Hatuwezi kumaliza mimi na wewe, maana wewe si ndio umeyataka yote haya.
Na kuahidi na pia kwa imani ya Kiislamu, pia kwa imani ya Kikristo, sitoweza kugeuka maneno yangu. Ndani ya wiki hii moja mimi nakurejeshea pesa yako.
Mimi nishamaliza, sina mambo mengi ya kuongea. Endelea sasa hivyo hivyo kujificha.
Petekwa.
Nishamaliza hivyo.
Hamalele ham, hamalelele ham, hamalele ham, hamalelele. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh.
Habari yako? Mazanda. Hivi ni kwa nini unanichukia kiasi hichi? Kuna kosa gani kubwa nililokufanyia mimi au nililokukosea mpaka unafikia hatua kunichukia kiasi hiki? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Tofauti na wewe unavyofikiria. Alafu nikupashe habari ambayo kama ulikuwa hujui, hivi leo ujue. Mimi sikuhusika na kifo cha marehemu mama yako hata kidogo. Mimi huko nyuma na marehemu baba yako tulikuwa marafiki, tena marafiki wakubwa sana. Na hata upatikanaji wa huyo marehemu mama yako mimi ndio nilikuwa msababishaji. Kwa Maana mimi ndio nilimfanyia mpango marehemu baba yako kwa urafiki wetu tulivyoshibana mpaka akapatikana marehemu mama yako wewe, ambapo mimi ni shemeji yangu. Lakini nashangaa kijana, unanituhumu, unanikasirikia. Mimi siko hivyo. Sasa niko hapa mimi kwa ajili ya kuomba msamaha. Mazanda, kitu ambacho usichokijua, hii mimi ni taaluma yangu. Siko hapa kwa ajili ya kuua wagonjwa. Wakati wewe unatoka unakwenda kununua dawa, huku nyuma mama yako mzazi ndipo uhai wake ulivyotoka. Na wala sio vinginevyo. Sio mimi ambaye nilihusika kwa chochote. Narudia tena, wewe ulivyotoka kwenda kununua dawa, huku nyuma mama yako ndipo alivyofariki. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kijana wangu. Naomba unisamehe sana.
Oh. Kuna maneno mazuri sana. Ngoja nikakuletea kinywaji.
Asante, nitashukuru sana.
Ili upate kujipoza kidogo.
Asante, nitashukuru sana.
Kaa kwa kutulia.
Alhamdulillah.
Habari yako?
Salama kabisa, za kwako?
Nzuri tu, niambie.
Safi.
Vipi mkeo anaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Mke wangu anaendelea vizuri kabisa. Inamaanisha hali yake sasa hivi inaridhisha. Vipi na nyinyi?
Siku leo upo vizuri tu. Hapa nimetoka kuomba ruhusa na kawiki kidogo nipumzike. Si unajua tena mimi nahitaji kutuliza akili. Hivi kinaendelea nini kati yako wewe, daktari pamoja na yule kijana? Maana wala siwaelewi. Inaonekana kama mna ugomvi hivi. Kipi kinaendelea kati yenu?
Dadake, labda tu nikwambie ukweli, na ukweli ndani ya moyo wangu. Hususan unauliza wewe, kuna kitu chochote kile ambacho mimi nakijua, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi. Na wewe kilichokuwa kinaleta pale ni issue ya mke wangu, na mpaka sasa hivi mke wangu amepona, anaendelea vizuri. Kwa hiyo sikuona umuhimu wa kudadisi vitu kama hivi, ndio maana nakwambia hamna kitu nakijua.
Hapana, unaniongopea. Kumbuka siri ya mtu huyu mmoja, na nyinyi mnijui siri tu watatu. Unaonaje ukaniambia tu na mimi ili nikafahamu? Maana ugomvi mnahisi mnao kweli, kwa sababu kwa nini ile siku mkunje Dr. Kapaya kulikuwa na shida gani kati yenu?
Dadangu, mimi naona nikutakie siku njema. Endelea na majukumu yako na mimi endelea na majukumu yangu.
No. Sawa, acha inyeshe tuone wapi panapovuja. Basi sawa, tamsalimia mkeo.
Usijali. Salamu zako zitafika.
Siku njema.
Haya, sawa.
Mbona nakupigia simu zangu muda wote hupatikani? Vipi, kuna shida gani?
Simu yangu ilizima chaji, kwa hiyo nimeweka dukani hapo kwa mama.
Basi sawa, tuachane na hivyo. Mimi wakati nilivyoenda kule barabarani kula, sikujisikia kupika leo nyumbani. Kwa hiyo nikaamua niende tu huko barabarani nikapata chakula, nikaona sio mbaya na wewe nikuletee. Ona nimekuletea.
Asante, ila sijui umeleta chakula gani?
Tulia Mazanda, utakiona. Sijui utakipenda.
Mimi nitakipenda chochote kile. Nipinge mimi naona. Wow, Victoria. Umeletea chakula kizuri kama hiki? Afu ulijuaje kama mimi na mapenzi na chakula aina kama hiki?
Hata mimi pia nakipenda, ndio maana nikaona sio vibaya chakula ninachokipenda mimi. Tena mwenzangu naye akipenda.
Sawa, nashukuru sana.
Sasa hapa mwenzio nimekuja, lakini sijaja na maji wala kijiko. Kwa hiyo nadhani nikachukue kuja hapa uwe.
Usiwaze. Ngoja nikachukue. Hivi hapa vijiko nishaviosha tayari. Tunaweza tukavitumia sasa.
Mimi nishakula tayari, ndio maana nimekuletea leo.
Kweli?
Ndio, mimi nishashiba, wewe kula tu.
Amna bwana. Naomba unifungulie basi tuendelee wakati. Nisindikize japo kidogo.
Mimi nimeshakula, yaani nimeshiba, wewe kula tu.
Ah, Victoria, acha masiala yako basi.
Mazanda, mimi nishakula, wewe kula tu.
Kama kuna kitu umeniwekea mimi nitajua.
Kwa ina maana uniamini?
Hapana, mimi nakuamini na yaani nakuamini sana sana.
Basi kula.
Kidogo tu na wewe.
Mazanda. Mazanda. Wewe. Vipi, shida nini? Mbona umebadilika ghafla?
Victoria, kwa hiki ulichonionyesha leo, mtu pekee aliyekuwa akinifanyia kama mambo kama haya ni marehemu mama yangu. Wewe Victoria, iweje leo unanifanyia wewe?
Victoria, Victoria,
Ibaki tu kusema nakupenda sana.
Mazanda, samahani, mimi nilikuwa sijui kama nimekukosea, ila kama nimekukosea naomba nisamehe, sikujua.
Victoria, samahani nini?
Tabu, moyo watauthurubu.
Victoria,
Unapopenda ndipo wewe haupendwi, unapotaka ndo kabisa utakiwi, unachoomba wewe kwake haupewi, na ukifosi unaumia.
nakupenda sana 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 Victoria.
Mapenzi yote yalikuwepo, hakuna nilichokosa kwako. Mimi nakupenda wewe peke yako, hili liko nje ya uwezo. Pendo zito ulinionyesha, Ahadi nyingi zikakuchosha, ndiyo sababu sasa unanitosa. Yamekuchosha nilokufanyia, naumia kukuona unalia.